BMG pamoja daima.
Hiki mlichokifanya ni kikubwa sana, kikubwa sana, na mimi niwapongeze tu. Kwa mimi ningeshauri, huo ushauri wangu, lakini Mangi Mkuu na uongozi wako mtaona mwanzie wapi. Lazima mpango uwepo wa muda mfupi, kama mlivyosema, mpaka kufikia Juni mwaka kesho mnataka shule iwe imeanza. Mimi nafikiri lengo hilo lisitetereke, iwe limeanza kwa hali yoyote ile. Lakini lingine ambalo ningesema, form 5 na 6 inakuwa na raha zaidi kama ina hostel. Form 5 na 6 kidogo masomo yenyewe yanataka nguvu nguvu. Sasa akishakuwa mtoto anatoka Nyakato, anakuja na basi hapa asubuhi, alafu anasoma jioni anarudi Nyakato, sidhani kama ule ubora utakaa vizuri sana. Kwa hiyo labda tuanze kuona kama na wazo la hostel hata kwa kuanzia tu, hata kama kunakuwa na jengo la wasichana labda 100 na wavulana 100 linatosha, tuanzie hapo. Lakini lingine la kujadili ni viwango. Tusije tukaanzisha shule kwa sababu ya kuanzisha shule tu. Shule ziko nyingi sasa hivi na imekuwa ni biashara ya ushindani. Shule sasa hivi wazazi kwa kuelewa umuhimu wa elimu, wazazi wako tayari kutoa kiasi chochote kile kama ana uhakika malezi na usalama wa mtoto katika shule na ubora wa elimu anaenda kuupata pale ni wa uhakika.
Majengo ambayo hadi sasa tumeshajenga kwenye eneo hili la shule ni madarasa 8, jengo la utawala, vyoo vya wavulana na wasichana, nyumba za walimu na ujenzi wa maabara ambao upo kwenye hatua za awali. Shughuli hizi za ujenzi zimesha gharimu kiasi cha shilingi milioni 340 hadi sasa. Ili kukamilisha majengo haya ya shule kuanza kupokea wanafunzi mwezi wa 7 2019, bado tunahitaji kiasi cha shilingi milioni 400 ili kukamilisha kabisa majengo pamoja na kuweka furniture katika majengo haya. Hivyo lengo la kukutana hapa leo ni kutafuta kiasi hicho cha fedha. Shule itasaidia watu wa makabila mbalimbali waliopo ndani na nje ya mkoa wa Mwanza kupata elimu bora bila ubaguzi wowote. Kwenye mpango wa matumizi ya ardhi, bado tuna eneo ambalo tunaweza kuweka chuo cha ufundi kwa ajili ya kuwasaidia vijana ambao watakuwa hawakufaulu vyema kuendelea na elimu ya chuo kikuu. Katika awamu hii ya kwanza tumeanza na ujenzi wa shule ya sekondari ya juu, yaani kidato cha 5 na 6, ambayo tunatarajia itakuwa ya mchepuo ya sayansi ili kuendana na kasi ya Mheshimiwa Rais Magufuli ya kuwa na Tanzania ya viwanda. Sasa naomba kusema mambo machache ambayo tunapunguza ufanisi wa jumuiya yetu ya JUMAKI. Kwanza, tuna shida ya barabara kufika katika eneo letu la shule. Njia ya kuingia katika eneo letu la shule na mitaa ya jirani hapo Lwanhima zipo kwenye ramani ya mipango miji, lakini hatujapata huduma ya kutengenezwa na halmashauri ya jiji la Mwanza. Hata barabara tunayotumia leo imejengwa kwa nguvu za wananchi chini ya uongozi wa serikali ya mitaa. Pili, tuna shida kubwa ya maji ya bomba kufika eneo la shule na maeneo ya jirani katika kata hii ya Lwanhima. Miundombinu yetu ya kutumiwa na wanafunzi na watumishi wa shule hii inahitaji maji ya kutosha. Jumuiya yetu haitaweza kumudu kuwa na uwezo wa kununua maji kwa kutumia gari la maji safi kila siku kwa mahitaji yao. Hivyo tunaomba utusaidie tuwe na huduma ya uhakika ya maji safi toka MWAUWASA, kwani miundombinu ilishajengwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukuhakikishie tu kwamba Tulifanya kazi hii kutoka pale Buhongwa mpaka hapa kwa gharama zetu, kwa kuvuta bomba la milimita 4, lakini maji yalitoka kama mwezi mmoja tu. Baada ya hapo maji hakuna hata tone. Karibu kipindi cha miezi mitatu minne hatujaona maji hata tone ndani ya bomba hizi. Tunapata shida sana, hasa katika ujenzi. Tunabidi tununue maji. Kila boza moja tunaloleta hapa katika saiti yetu linatugharimu karibu shilingi 150,000. Sio karibu, ni shilingi 150,000 kila trip moja ya maji tunayoleta kila siku katika eneo letu la shule.
Changamoto ya maji nitaichukua Mange. Tuongee na MWAUWASA. Ninachojua na mradi mkubwa sana wa euro karibu milioni 30. Wanajenga chanzo kikubwa sana Magu na chanzo kikubwa sana Butimba pale. Eneo la gereza kuna mlima umeshatolewa na wanajenga chanzo kikubwa kama kile cha Capri Point. Kwa nusu ya mji huu watapata sasa maji ya uhakika kutoka Butimba. Kwa sababu inaonekana sasa kile chanzo cha Capri Point tunachokitegemea sana kinazidiwa, hakiwezi. Kwa hiyo nitaongea nao, lakini kuona jinsi gani tunaweza kuweka hiyo juhudi hata kwa kuanzia kwa hatua za muda mfupi. Barabara, mimi nafikiri mngemwandikia barua tu mkurugenzi, mimi nipe nakala.
Naomba nianze moja kwa moja na mimi. Joseph Asenga, shilingi milioni 1. Kuna mdhamini mmoja hakuweza kufika, ndugu yangu Fidelis Swai, shilingi milioni 1. Huyo ni mdhamini wa Vunjo. Naomba nimsimamishe mdhamini wa Moshi mjini kwa vile yupo, nadhani hata sema chini yangu, labda zaidi yangu. Karibu.
Mimi kama mdhamini wa Moshi mjini naunga mkono harambee hii kwa kutoa shilingi milioni 1.
Asante. Naomba nimalizie kwa mdhamini kutoka Hai, ndugu yetu Victor Lema, naye shilingi milioni 1. Naomba yako juu.
Mimi ni mtunza hazina mstaafu, mimi naahidi milioni 1.
Mimi natokea wilaya Rombo na niliahidi 500,000, lakini nimeshalipa 400,000, bado nadaiwa 100,000.
Niko sambamba na wenye viti wenzangu kwa shilingi 500,000.
Asante sana. Kumbe ukitaka kupata shida wewe sema sambamba tu. Sambamba, sambamba inaeleweka kwa 500,000. Asante sana. Karibu baba.
Asante Mangi Mkuu, mimi makamu mwenyekiti Rombo, niko sambamba na wenzangu na nimeshatanguliza 250,000 leo.
Asante sana. Shakutana na benki pale. Nakwenda Hai. Mheshimiwa Hafidh Kimaro.
Mwenyekiti, mimi nachangia 600,000.
Asante sana.
Mheshimiwa
Moshi mjini, makamu Vunjo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Mwenyekiti, makamu mwenyekiti Vunjo, na mimi ni sambamba 500,000. Hundi ninayo hapa nitaikabidhi pale.
Asante sana. Naomba nirudi tena nije kwa mstaafu katibu mkuu wa JUMAKI.
Mimi kwa majina naitwa Joram Mena, nitachangia shilingi 500,000, nishatanguliza shilingi 300,000.
Asante sana.
Nashukuru mwenyekiti. Mgeni rasmi, mimi naitwa Gerard Kiwango, nimetoka kule ulipopata kitu chema. Nasema na mimi sambamba 500,000.
Asante sana. Makofi tafadhali.
Mimi nimeweka sambamba, alafu na mwenzangu Betina Masawe naye ameweka sambamba. Lakini naomba vile vile niwashukuru sana kwa kunishirikisha, na mimi naomba Mangi Mkuu anipe tu masharti ya kujiunga wanachama.
BMG, pamoja daima.